Karibu muombe. La sokatore pladekosh mareboshikamantere playa irabashikamantere plia losakatere blosika rikante liboshatarabea rikanta liboshike. Nasema kwa jina la Yesu, nagusa kila familia yote, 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 bana masanta la bashaka, minafungula kuanzia mtoto wa kwanza hadi wa mwisho, baba, mama, kila mtu banabakia huru leo. Fasi yote walifungwa leo panafunguliwa, fasi yote walikamatwa leo banaachiliwa kwa uwezo wa jina la Yesu. Losikamante Baba majeshi, kufungwa kwavo kunachelewesha baraka, kunachelewesha vitu vizuri, kunachelewesha mipango mikubwa. Kumbe kuanzia leo minasema Baba, hapa sasa losikamanta rikanteliboshika makuteregloria malaboshikamanta lesokateriplea makantoriplea, wote walifungwa kukizazi chetu banabakia huru kwa jina la Yesu, by force by fire. La soteriplea, shetani upende usipopenda, leo banabakia huru, leo banafunguliwa mukile kinyumba ule ulibafunga, leo moto nalipuka, unaachilia banamuke bote bamukizazi kyetu, unaachilia banaume bote bamukizazi kyetu. Masata protelabashata rekete proteleboshanda ikete prodekasateya, nanyosha mkono nafungula baba yangu fasi alifungwa makasuka prodelebosh risenteleboshandalaba reketeleboshata, fasi yote balifungwa mama yangu fasi yote alifungwa. I command right now shikatapa teleboshando rikateli ya basanga la bashike, natangaza banamuke bote, banaume bote, batumishi bote, right now bate walifungwa na vizazi vyao leo banafunguliwa. Bwana majeshi lasoterebosata ikandalaboshikamata. Baraka ni kile tuko naona, lakini hawapewi pesa, lakini hawapewi chochote kwa sababu ni wenye kufungwa. Wasalamarabashaka rokenteleboshika, ile mapriso yote leo inakatika, leo inakatika. Kama mikono yao ilitowaka kwa madhabahu mubaya ikaribu maisha yao, ilifatiaka mtu mubaya ikaribu maisha yake, leo tunaipomona, leo tunaivunja, leo tunaiharibu kwa jina la Yesu. Leo tunaisamarisha kwa jina la Yesu. Ni mpara bashikamaya ikatore pladeka shikamanta pladelebo rikalabashetelebo ikandalabosandalaba lesokantalete rikalabashikamanta wolasokemaya urebashikamanta losatarabashika rikeleboshamborebia arabushakabea rekandalaboshika. Nasema Baba, kwa jina la Yesu, losateribea ireboshikamata rasokata pladeneko shikamarabashikarabash lesotereboshandarabashike. Bila kuponda muda, tutasoma kwa kitabu cha Yeremia, Jeremie chapitre 28, chapitre 29, sorry. Tutasoma ko verse, tutasoma kwa mstari wake wa 11, 12 hadi 13. Jérémie chapitre 29 verset 11 jusqu'à 13. Nitasoma kwa uharaka, inasema hivi: maana ninajua mawazo ninayowaza juu yenu, anasema Bwana, ni mawazo ya salama, wala si ya mabaya, kuwapa nini tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mutaniita Mutakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza ninyi. Nanyi mutanitafuta na kuniona wakati mutakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Amen. Tunasikia hii ni maneno alianza kusema nabii Yeremia, eko nasema kwa taifa ya Mungu. Kwa hiyo Mungu alitafuta kusema nini? Mipango ya Mungu kwetu haiko ya kutuua wala ya kutupoteza, kwa sababu neno kubwa ni ile anasema, na mipangilia kwa sababu ya wakati wenu wa mwisho. Mungu anakuwa na mafana mtu kwa mwisho wake, kwa sababu mwisho ndio unafundisha kila kitu, na maandiko inasema yule atakayeshinda mpaka mwisho, sio kwa sababu nilifanyaka, nilitumikaka, nilijitakasaka, nilitubwaka. Anasema mwenye kujichafua ajichafue tena, na mwenye kujitakasa azidi kujitakasa tena, kwa sababu fukuzio siyo mwanzo, siyo katikati, siyo fukuzio yetu ni mwisho. Na mwisho ni wakati atakuja hewani, na wakati atakuja, wakati wa kukutana naye. Ndio kwa sababu anasema mawazo yake siyo ole kwetu, lakini ni heri kwetu, ni baraka kwetu. Mawazo yake juu ya kutupa sisi chakula haikalake ya ole, lakini ni baraka kwetu. Kama unaona bitu biko nguvu, bitu abiendi, jua kuna mawazo ya mtu mwingine. Ule mtu wa pili anakuwa ni shetani anayesimama ili kupinga na kuvunja kila kitu kiko pale. Maandiko inasema kama tunaangalia Ayubu, Ayubu alikuwa sawa, lakini shetani akaanza kugeuza kile Ayubu alikuwa nacho. Akasema no, kwa sababu ulimupa, ndio kwa maana kuko shetani anageuzaka. Ndio kwa maana hii wakati kama uko naomba, kama uko natangaza, uwe unaangalia kile Mungu alishawazia juu yako. Amen. Kile Mungu anatendaka ni kile ukitambua na kujua nini Mungu alishawazia juu yako, kile kinafanyaka mtu anaendelea na anafanikiwa mu maisha ya Kikristo. Mkristo ule awaziaki na atambuaki kile Mungu alishamupangia, biko bigumu aishi miujiza na apokee kile anastahili. Bartimayo kipofu balikuwa ni bamingi ba vipofu, lakini Bartimayo alikuwa najua kuna siku mimi nitakaona, nitaona mwanga, hii jua mimi nitaiona. Na wakati alikuwa naishi, masikio yake eko nateka asikie ule anafungulaka eko napita munjia gani, kwa hali gani na kwa hatua gani. Eko najifunza ni misemo gani nitamwambia imuguse na ageuke aniangalie eko na mie. Mtu mwenye na vision ya maisha yake ni ule mtu anatambuaka wazo ya Mungu ndani ya maisha yake. Na ukitambua wazo ya Mungu ndani ya maisha yako, ujue baraka inakuwaka mwepesi kuiishi na kuipokea. Amen. Sikia nikwambie, vita haiwezi ikamalizika. Hiyo ni siri ninaweza kukupatia. Haiwezi ikamalizika vita. Maandiko inasema hivi, Mungu mwenyewe akasema, weye Israeli, sitafukuza wote wenye nchi katika ile nchi uko naenda, kwa sababu nikibatosha bote, pori itakukuia munene sana, na ikikukuia munene, banyama ba pori bataanza kukutawala weye na batakukula, batakuharibu. Na ndio kwa maana nitabaacha bale juu basaidie kuongeza na kutengeneza fasi utakapoishi. Na ndio kwa maana bengine baiti balisimama bakafanya agano na Yoshua, tuwe pamoja na weye, si tuanzo mileti yako tu nkuni, tuna mileti yako maji, hivi munafika muko beni kuchoka. Kumaisha yako kuko mtu mwingine eko na kusaidia kupanda na kuongezeka, eko na kusaidia kupanuka na kufanikiwa. Ndio kwa maana mu maisha Kila kitu utapitamo usikizarau na usikivunje, kwa sababu ni kibaya, kwa sababu ni magonjwa, kwa sababu ni butumwa, wala kwa sababu ni baraka. Kila kitu ukibebe na consideration na useme Bwana uko mkubwa, kwa sababu kyote ni mafunzo na ni kyote ni kitu Mungu ako anatutafutia, ila kia msingi tutafute wazo ya Mungu ni nini kwetu, na tukitambua wazo ya Mungu ni nini kwetu, itakuwa ya heri sana na itakuwa mambo makubwa sana, itatufanya ili sisi tuishi vitu vikubwa. Wazo ya Mungu sio wazo mabaya kwetu, ila ni wazo ya mzuri. Tukitambua tu, ukitambua kitu cha kwanza cha kufanya, anza kujifunza misemo ya kusema pa kile Mungu ako na kuwazia. Kile ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, angalia ni wapi pale ile wazo ya Mungu itakukuta ili uiishi. Kama uko naishi mupori na unategemea kuishi bya muvile, biko nguvu, bya mutauni hautabiishi hata siku moja. Ndo kwa maana wazo ya Mungu sio ya ole, lakini ni ya heri. Lakini tujue wazo yake na tujue misemo ya kusema, tujue wapi tutaikala na nini tutafanya, na Mungu atatubariki na atatuwezesha. Tusijihukumu na tusijipige wenyewe, kwa sababu acha mwingine akuhukumu, ila wewe usijihukumu. Ile zambi na nguvu inauwaka baraka ya Mungu kumaisha ni wewe mwenyewe kujihukumu. Na ndio kwa maana Ayubu balimwambia, we sema tu Mungu akuwaki juu ufanye nini ukufe. Ye nayo ile ndio alikatala, alisema mimi sitaitika. Asante. Kwa hiyo mubarikiwe kabisa. Ni wakati mzuri wa kusimama na kutangaza, kusema vitu vikubwa maisha yako, ujipange na Mungu atakubariki. Kwa hiyo siku ya leo ujue kusema wazo ya Mungu ni wazo ya mzuri, sio wazo mubaya, ila tuangalie position na hali yetu, na Mungu atatubariki. Mungu abariki maneno yake. Amen.